Furahi sana kaka. Siku moja moja kuja kwenye mazingira kama haya ni faraja mojawapo.
Niambie.
Sasa kaka, kuna kitu kizuri nataka kukuambia.
Kitu gani kwa mdogo wangu? Mbona unanitisha?
Sasa basi, kabla sijakwambia hicho kitu, nataka nikuimbie kwanza mdogo wako. Ila kuimba mimi sijui.
Ila mimi ukiharibu utanisamehe, nitakucheka tu mdogo wangu.
Sasa kwa nini unicheke aliyakuwa mimi nimeshasema kwamba sijui kuimba?
Unajua leo unanishangaza. Leo nakushangaa wa tofauti sana mdogo wangu. Una jambo gani hilo?
Ah, sana hivyo. Kaka yangu wewe ndo furaha maishani mwangu. Bwana.
Umejitahidi mdogo wangu.
Haya sawa.
Nitakupeleka studio.
Kweli? Sawa. Sasa kaka, mimi kuna kitu nataka niongee na wewe.
Kitu gani kwa mdogo wangu?
Unajua kaka, sawa, najua tumepitia mengi sana hapa kati.
Ndiyo mdogo wangu, hilo nalielewa. Kuna tatizo kwani hapo?
Kwa hiyo kaka, nimekaa nimefikiria, nikaona sio vyema tuendelee kuishi vile ambavyo nilivyokuwa naishi mara ya kwanza.
Sawa mdogo wangu, niambie, nakusikiliza.
Kwa hiyo sasa, najua hali yetu, hatuna kipato kizuri sana wala hatuna maisha mazuri tunaoishi mimi na wewe kakaangu. Lakini imekuwa faraja kubwa sana upande wetu, kwa sababu umaskini wetu ndo furaha yetu pia. Hatuwezi kujifanya watu ambao tunazo hali ya kuwa hatuna. Kwa hiyo inabidi tu tukubaliane na hali yetu ya maisha ambayo sisi tunayo. Sasa kaka, nataka nikupe surprise.
Leo maajabu. Una surprise gani mdogo wangu unataka kunipa mie ambao mimi sijui?
Yaani usiwe na haraka nayo sana wala nini. Ila hiyo ni special kwa ajili yako.
Sawa, yangu macho nasubiria hiyo surprise.
Basi naomba nisubirie hapa hapa nikuletee hiyo surprise yako.
Sawa, yangu macho.
Sawa. Basi kwa kuwa tumeshamaliza kumpumzisha marehemu, tunaomba uturuhusu basi tukaendelee na mambo mengine.
Sawa, hamna shida. Mnaweza mkaenda.
Sawa. Uwe na siku njema.
Majani, ipenzi lako moyoni yametapakaa. Majani, ipenzi lako moyoni
Mambo
Poa.
mzima?
Mi mzima. Sijui wewe.
Mimi niko poa.
Sawa. Samahani lakini ujio wako unanishangaza. Nilikuwa na dada yangu hapa. Ila kinachonishangaza huu ujio wako wa ghafla. Sielewi imekuwaje.
Usijali kuhusu hilo.
Mimi na dada yako ndo tumepanga hili, ili mradi nipate nafasi ya kukutana na wewe. Oh, cha kwanza kabisa mimi naomba nikuombe msamaha kwa yote yaliyotokea hapo nyuma kati yangu mimi na wewe.
Kwa hilo usijali, mimi nishakusamehe muda sana.
Alafu mimi kuna kitu kilikuwa kinanisumbua, ndio maana hata hapo nyuma nilivyokuona na dada yako niliumia sana.
Niambie kitu gani? Wewe usiogope, niambie tu, nipo tayari kukusikiliza.
Nakupenda Mafoto. I love you.
Unasema kweli Chituntu?
Namaanisha.
Nakupenda pia Chituntu. I love you too.
Samani, kwani wewe ni nani?
Karibu.
Abi.
Mama.
Abi mwanangu. Abi. Uko sawa kweli?
Nipo sawa.
Uko sawa kabisa?
Ndio mama.
Au msemi yoyote? Kweli mwanangu ni wewe Abi?
Ndio mama.
Mungu wangu, asante Mungu. Asante Mungu wangu.
Kwani mama, huyu ni nani?
Rome, kwani hujamwambia mtoto kwamba wewe ni nani yake?
Sikuweza kumwambia kwa sababu huyu katika ukuaji wake anajua kuwa na mama na baba. Sasa mimi ningemwambia kuwa ni babake, na sisi ningemchanganya tu, kwa sababu anijui, hata katika ukuaji wake hajawahi kuniona, pia na hali aliyotoka nayo sasa hivi.
Abi mwanangu, yule ni babako mzazi.
Babangu mzazi? Na ule kule mwingine ni nani?
Yule pia ni baba yako, lakini yule ni baba yako mlezi.
Huyu ni babangu mzazi na yule ni babangu mlezi. Lakini mbona yule amenilea lakini huyu hajanilea? Au alikataa mimi sio mwanae?
Tabasamu langu la usoni limeficha mengi, maumivu tele moyoni. Kusema.
Aha. Mdogo wangu, uliniambia una mazungumzo na mimi. Ni yapi hayo?
Kaka, ni kweli nilikwambia na mazungumzo na wewe, Lakini samahani kwa hiki nitakachokwenda kukizungumza, labda kitakukwaza kwa namna moja au nyingine. Ningependa kwanza kutanguliza samahani. Hivi kaka, kwa nini sasa hivi umebadilika sana? Yaani huendi kanisani kama zamani, wakati wewe ndio ulikuwa kipaumbele kunihimiza mimi mdogo wako kwenda kanisani. Hivi kwa nini sasa hivi umebadilika? Yaani kanisani huendi, akifika masuala ya kwenda kanisani unakuwa mstari wa nyuma, yaani hauko kama zamani yani.
Yeah. Najaribu kuelewa mdogo wangu. Naelewa unachokizungumza, lakini kuna mambo tu yameniweka busy. Nafikiri nikishakamilisha nitafanya ibada kama unavyosema na kila kitu kitakuwa sawa.
Kaka, kumbuka Mungu huyo ndo anakupa uhai, anakupa afya njema. Hebu jaribu kutenga hata muda kidogo mwabudu yeye. Walau hata kwa siku moja tu.
Mdogo wangu, nimeshakwambia nina mambo yangu ambayo ninayafuatilia. Yakikamilika nitafanya ibada. Kuna tatizo kwani?
Hapana, lakini ni vitu gani hivi ambavyo vinakufanya usimwabudu Mungu kwa wakati huu?
Ni mambo yangu binafsi. Uwe na siku njema.
Nimechoka. Majani, penzi lako moyoni ametapakaa. Majani, penzi lako moyoni ametapakaa. Siri za moyo wangu unanifichia, eti melove unanidekeza, ninaponuna moyo unaniliwaza. Usingizi mtamu nikiwa nawe, umenifuta damu machozi, asante we. I love you. I love you. Umenifumba macho yangu, wengine sitamani.
Square. Naona kazi imekushinda, na kama imekushinda basi acha mimi niifanye. Umekuwa muoga. Nilikupa muda mwingi, nilikupa miezi, siku na masaa, lakini kwa sasa yamekwisha.
Kaka,
Naam.
mbona nakuona uko sawa?
Hamna, mbona niko sawa?
Hapana, yaani mimi ninapokutazama inaonyesha dhahiri kwamba hauko sawa.
Hamna, mimi niko sawa, hakuna chochote ninachokiwaza. Niko sawa kabisa.
Aya, sawa, ngoja mimi nikapike.
Okay, sawa.
Sasa hapo umeshaelewa najua kwa nini tulikuwa tunakukataza kuwasogelea
wala kuwa na ukaribu nao. Mambo yao ndo kama hayo. Pale ndo amekupatia kitu kile, umekula ukawa katika hali kama ile. Je, siku nyingine alikuwa na mpango gani kama sio kukuua? Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, usije tena ukajaribu kuisogelea ile familia. Ni ndugu zetu sikatai, lakini kwa upande mwingine hawatufai kabisa katika maisha yetu hata kidogo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini ndo hadi kwenye msiba mama mdogo tukatazwe tusikanyage?
Elewa nilichokwambia. Elewa nilichokwambia. Sawa, ni msiba. Hajawahi kugusa, sio huyo aliyekupa pipi wala mamdogo. Leo hii unataka uinue miguu yako uende kwenye msiba. Unataka kingine cha kukitafuta.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Odi. Chitundu. Chitundu.
Karibu.
Asante. Chitundu nimemkuta.
Hivi wewe umefunzwa na mama yako au umefunzwa na ulimwengu? Umekuja kwenye nyumba za watu, una salamu, una chochote. Yaani hujafuata kanuni zilizokuwepo humu ndani, hujafuata sheria za humu ndani, alafu unaanza masuala ya Chitundu. Ah, Chitundu hayupo.
Dada yangu njoo pole pole. Maana unavyoniona sio unavyonijua. Unanielewa vizuri? Maana unakuja unanikazia sura kwa umekula limao. Habari za kufuata sheria, sheria zinatungwa bungeni, mahakama zinatafsiri na sheria zinawekwa ili zivunjwe. Maana unapokuja siku na sheria, siku na salamu, siku na nashindwa kukuelewa. Nenda kwenye straight, Chitundu hayupo. Mbona ungekuja vizuri ningekuelewa na nikazia kazia sura za nini sasa?
Sawa, sheria ziko bungeni. Ila sasa huko bungeni kuna wale mawakili. Sio, nielewa? Sasa mimi ndo wakili na mimi ndo mvunja hizo sheria wa kwanza sasa. Mimi hapa. Alafu inabidi uwe na stara wewe. Alafu wewe ni mtoto wa kiume, unashindwa hata kusalimia, yani salamu tu yenyewe imekushinda. Alafu unaniambia maswala eti oh, sijui sheria, sisi zimefanya nini? Wewe hapa kwenu.
Unaongea sana we dada. Na nitamuuliza vizuri Chitundu kakutolea wapi? Usikute wewe mchamba wima umezaliwa huku unasema. Maana ni unaongea mwanya ka uchochoro.
Ha? Ha. Makubwa. Hivi kumbe kuna watu wengine wakuaga hawana akili eh? Mimi mchamba wima sawa, sikatai. Wewe mchamba umechuchuma hapa, uinue miguu pate kwenda. Si unanijua vizuri. Alafu wewe sijui hata Chitundu kakutoa wapi wewe. Nakwambia hivi, hii haishi mpaka iishe. Yaani kawai kuongea, kachelewa kutembea. Miguu kama ngadu. Si ikoje mijitu mengine. Yaani wewe leo umenikuta sina vibe. Yaani leo mimi sitaki kabisa kujikausha mate. Nataka ushanikausha mate. Nyau wewe.
Kipesile, Kipesile, haupaswi kuwa hivyo, ndio ishatokea.
Nimefiwa na mama yangu. Wewe unataka nicheke?
Hapana, sina maana hiyo. Namaanisha kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Alitupa uzima na kisha atauchukua.
Sahihi. Lakini hii huzuni nitakuwa nayo milele. Nitalia kila siku nikimkumbuka mamangu, sababu nampenda sana.
Lakini mbona shangazi mkubwa hajaja kwenye msiba?
Sijui kama hajapenda je?
Hajapenda wakati si mdogo wake kabisa. Anashindwaje kuja msibani wala kutoa taarifa?
Wewe ndo unajua hilo, lakini yeye alijui. Alafu unaweza ukaniacha nikapumzika?
Usiniache. Asali, sukari, ndo unanipatia.
Kwa hiyo sasa mpenzi wangu, mimi ndo nishafika nyumbani.
Kwa mimi ndo naishi hapa. Hutaki hata kunitambulisha?
We, hey, kakangu yupo leo. Alafu kama unavyomjua mkali kama nini? Achekeshi.
Kwani kuna ubaya gani kaka yako akinijua jamani?
Ah, ila bado mapema sana. Muda ukifika mtajuana tu.
Haya sawa. Wewe ndo muamuzi. Nikitia neno hapo nitaharibu bure.
Basi nikuage mimi niende kapumzike maana nimechoka.
Sawa, pole. Nibusu basi.
Yote yale yale mabusu yote yale bado nataka tena.
Sasa nadhani kwa mabusu yako nitalizika.
Eka eka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, ila ukweli nakwambia, kama unaweza basi kati ingia. Enzi zangu nakwambia kipindiko.
Fina.
Karibu. Hey, yani Fina mimi nakwambia sasa hivi shida zote zimeniisha. Yani nisiponenepa mimi safari jamani. Jamani Chituntu nimekwambia karibu nakuja. Jamani.